Tuna taarifa mbili ambazo nimekusudia kufikisha kwenu. Taarifa ya kwanza inahusiana na kukamatwa kwa wafuasi kwa wahalifu ambao inasemekana ni wafuasi wa chama cha Maendeleo na Wananchi CHADEMA kule gerezani, gereza la Mahabusu Segerea. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 13/3/2020 kwenye majira ya saa 7 za mchana, jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa maafisa wa gereza la Mahabusu Segerea kuwa kuna kundi la wafuasi wa chama nilichokitaja ambao waliongozwa na wabunge wawili. Wa kwanza ni Halima James Mdee na wa pili ni Esther Amos Bulaya, lakini pia wakiwa wameongezana na Boniface Jacob, na kwamba walikuwa na wafuasi wengi ambao walikusanyika katika geti la kuingilia gerezani hapo, huku wakiendelea kuandamana na kufanya fujo kutaka kulazimisha kuingia kwa nguvu. Ikumbukwe getini pale kuna ulinzi, walitumia nguvu ambapo hata askari aliyekuwa kwenye lindo alichaniwa nguo yake, sare ya jeshi la magereza. Na baada ya sisi kupata taarifa hiyo, tuliondoka mara moja kwa kuwatuma askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, lakini pia askari wa kwetu wa kanda kupitia wilaya ya kipolisi Stakishari. Ikumbukwe siku hiyo ilikuwa ndio siku ambayo ilikuwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye alikuwa ni mfungwa, ambaye alifungwa pamoja na wengine wakiwa wanatakiwa kulipa faini au kutumikia kifungo, na baada ya kushindwa kulipa faini kwa wakati alilazimika kwenda kuanza kutumikia kifungo hicho. Kwa hiyo hao walikwenda kufanya vurugu kutaka kumtoa kule kabla ya kukamilisha taratibu. Jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam ilifika mara moja eneo la tukio ambapo iliwakuta askari wa jeshi la magereza walikuwa tayari wameshawadhibiti wahusika na kuwaweka chini ya ulinzi kama ilivyo sheria. Mara baada ya kufika, jeshi la polisi lilifanya ukamataji upya au rearresting. Walikamatwa upya na kupelekwa sasa kwenye kituo cha polisi Stakishari ambapo walihojiwa, na baada ya kuandika maelezo wote walipata dhamana kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Jeshi la polisi kanda tunapenda kutoa onyo kali kwa watu ambao ni wafuasi wa chama chochote au kundi lolote liwe la kidini au kundi lolote lililoungana kwa madhumuni yoyote yale, mtu yoyote au taasisi yoyote kuchezea maeneo ambayo kimsingi ni maeneo nyeti. Narudia, tunatoa onyo kali kwa chama chochote cha siasa, kikundi kiwe cha dini au kikundi chochote kilichoungana kwa madhumuni yoyote yale kuchezea maeneo ambayo ni nyeti. Magereza ikumbukwe inatunza wafungwa ambao wapo pale kisheria, lakini pia kuna mabusu ambao wanaendelea na kesi zao ambao hawajapata dhamana na kesi nyingine hazina dhamana, wametunzwa kule, lakini kuna wafungwa ambao wanaendelea kutumikia vifungo vyao. Kwa hiyo eneo lile ni eneo nyeti ambalo mtu yoyote hawezi kutumia nguvu zake binafsi kwenda kumtoa, awe mfungwa, awe mabusu au vinginevyo. Mtu anatoka pale gerezani kwa kufuata tu taratibu za kimahakama, ama amemaliza kifungo chake, ama alikuwa hajakamilisha masharti ya dhamana. Akipewa dhamana anatoka kwa utaratibu ambao unaratibiwa na maafisa wa magereza.
Kitendo kilichofanyika na wafuasi hawa ni kitendo cha kihuni, hakiwezi kuvumilika, na tutaendelea kuchukua hatua kwa mtu yeyote ambaye anajitwalia madaraka ambayo kimsingi hayana baraka za sheria za nchi. Na niseme tu kwamba upelelezi wa kesi hii tayari umekamilika. Jarada kuanzia kesho Jumatatu tukijaliwa, litakuwa linapelekwa sasa kwa mwanasheria wa serikali ili kulipitia, na kisha atakavyokuwa ameona inafaa ataandaa mashtaka kwa ajili ya kuwapeleka wahusika mahakamani wakajibu tuhuma hizi za kuvamia gereza ambalo ni eneo nyeti, lakini kufanya fujo na kuwafanyia maafisa wa magereza fujo ili kuwazuia kufanya kazi zao. Na niseme tu kwamba mfungwa anapomaliza kifungo chake wakapata dhamana, hakuna ushujaa wowote ambao mtu anaweza kafikia mahala akajiita mimi ni shujaa, yani kwa kufungwa na kulipa faini. Ukishalipa faini unatoka kwa taratibu za kawaida. Sasa mapokezi ambayo yanataka yalete sura kwamba ni shujaa fulani anatoka mahali fulani hayana baraka yote ya kisheria, na niwaombe wananchi wote ndani ya kanda waheshimu sheria za nchi, waheshimu taratibu, kanuni na miongozo inayofanya tukae salama ndani ya jiji. Yeyote anayekwenda kinyume anatualika sisi jeshi la polisi kanda kuingilia na kuchukua hatua kama tulivyofanya.